Vifaa vingi vya kidigitali vinaendeshwa na mifumo maalum ya uendeshaji, yani operating system, iwe ni kompyuta ya Windows au simu ya Android. Lakini Apple, kampuni maarufu sana duniani kwa teknolojia, wao hutumia mfumo wao kipekee iOS. Na sasa wametangaza toleo jipya lenye maboresho ya kipekee kwa iPhone, iOS 26. Katika video hii tutaangalia mambo makuu matano yaliyoboreshwa na kwa nini iOS 26 inaweza kubadili kabisa jinsi unavyotumia iPhone yako. Tukianza na boresho namba 5, app ya kamera. Apple wamefanya mabadiliko makubwa kwenye app ya kamera. Ukifungua kamera ya iPhone mara moja utagundua tofauti mkubwa ukilinganisha na kamera apps za kwenye simu za Android. Lakini sasa kwenye iOS 26, Apple ameifanya app hii kuwa rahisi zaidi kutumia na ya kisasa zaidi. Unapoifungua utaona modes kuu mbili, photo na video. Modes nyingine kama portrait, slow na cinematic zipo, lakini zimefichwa kwa ustadi na unaweza kuzipata kwa kuswipe kutoka chini. Juu kwenye kona ya kulia wameongeza menu mpya ya alama ya dot 6. Ukiibonyeza itafungua pop-up menu yenye button kubwa na wazi kwa vipengele muhimu kama flash, timer, exposure na style pamoja na aspect ratio. Kwa mfano, ukiwa unarekodi unaweza kuchagua Full HD kwa frame rate ya 24 na kubadili haraka kwenda 4K kwa frame rate ya 30 au 60 bila kuingia tena kwenye setting. Hii ni hatua kubwa kwa wanaopenda video za ubora wa juu na kwa wale wanaotaka kudhibiti zaidi kwa urahisi. Boresho namba 4, Apple Intelligence. Katika miaka hivi karibuni, ukisikia mtu anazungumza kuhusu AI au akili bandia, si jambo la kushangaza. Teknolojia imekuwa kwa kasi sana, lakini kile ambacho Apple wamekifanya kwenye iOS 26 kinaenda mbali zaidi ya kawaida. Sasa kupitia Apple Intelligence unaweza kutumia skrini zako si tu picha za kamera, kutambua vitu, kutafuta taarifa, hata kuongeza matukio moja kwa moja kwenye kalenda yako. Kwa mfano, unapopiga picha ya mnyama, iPhone yako inaweza kukupa jina lake, tabia zake na hata mahali yanapopatikana. Lakini haijaishia hapo. Apple sasa wanaleta feature mpya ijulikanayo kama Highlight to Search, ambayo hadi sasa imekuwa ikipatikana kwenye simu kama Samsung au Pixel. Unachofanya ni rahisi, unazungusha duara juu ya sehemu yoyote ya picha na iPhone yako itatafuta bidhaa hiyo mtandaoni na kufananisha picha au kutoa maelezo ya kina. Lakini pia kuna muunganiko rasmi wa ChatGPT na Apple Intelligence. Hii ina maana unaweza kuuliza maswali moja kwa moja kupitia picha na ukajibiwa papo kwa hapo kwa usahihi kupitia AI ya ChatGPT bila kutoka kwenye app yoyote. Na kama hiyo haitoshi, iOS 26 pia imeboresha sehemu ya lock screen kwa kutumia AI. Sasa picha zako zinaonekana kama 3D. Unapotazama lock screen yako kwa kugeuza simu, unaweza kuona kina cha picha kana kwamba unaangalia ndani ya picha yenyewe. Lakini jambo la muhimu la kufahamu ni kwamba si kila iPhone itaweza kupokea maboresho haya. Apple Intelligence itapatikana tu kwenye simu zenye nguvu za kutosha, kuanzia iPhone 15 Pro na kuendelea. Apple wameweka mipaka hii kwa makusudi kama sehemu ya kuhamasisha watu kununua simu zao mpya zaidi. Boresho la tatu, Phone App. App ya kupigia simu ni kitu ambacho kinapatikana kwenye kila simu, iwe ni Android au iPhone. Lakini kwenye iPhone app hii imekuwa ikiboreka mwaka hadi mwaka. Na sasa kwenye iOS 26 Apple ameiweka kwenye level nyingine kabisa. Kwanza tukumbuke kwenye iPhone 15 Apple ilileta mfumo wa noise reduction. Yaani ukiwa unaongea kwenye simu karibu na mashine yenye kelele, bado sauti yako itasikika kama uko sehemu tulivu kabisa. Kelele zote zitakatwa kwa akili na mazungumzo yako yatabaki safi. Lakini sasa kwenye iOS 26 Apple ameleta kitu kipya, call screening. Hii ni feature ambayo inakusaidia sana pale unapopigiwa simu na mtu usiyemfahamu. Badala ya simu yako kupiga moja kwa moja, mgeni huyu anapewa nafasi ya kujitambulisha kwa njia ya maneno au maandishi. Anasema yeye ni nani na kwa nini anakupigia. Kisha wewe utapata taarifa hiyo kabla hujaamua kama unataka kupokea simu yake au kuipuuza. Jambo la muhimu la kufahamu hapa ni kwamba hii feature haitaanza moja kwa moja. Ni lazima uiwashe kwenye setting, maana Apple amebuni kwa lengo maalum la kuongeza usalama na faragha kwenye mawasiliano yako. Boresho la pili, CarPlay. Kama nilivyosema hapo mwanzo, teknolojia ya Apple haijabaki tu kwenye simu, kompyuta au AirPods. Apple amevuka mipaka na kuingia kwenye magari pia. Kwa sasa magari mengi yanayotengenezwa duniani yana mfumo wa kompyuta ndani yake, tofauti kabisa na miaka ya nyuma ambapo kila kitu kilitengenezwa kwa buttons za kawaida. Tukitazama magari ya kisasa, karibu kila kitu kiko kwenye touchscreen dashboard, kutoka ramani hadi muziki hadi kamera za gari. Na hapa ndipo Apple anakuja na mfumo wao wa CarPlay, mfumo wa kipekee unaounganisha iPhone yako na dashboard ya gari. Na sasa kwenye iOS 26 Apple ameiboresha CarPlay kwa kiwango kingine. Unaweza kupokea simu moja kwa moja kwenye dashboard yako ya Ya gari bila kushika simu yako. Unaweza kuendelea na shughuli nyingine kwenye skrini hiyo hiyo, pia kusoma SMS zinazokuja bila kushika simu yako. Na kama unasafiri, unafanya kazi barabarani au upo kwenye trip ndefu, hii ni hatua kubwa sana ya urahisi na usalama katika gari lako. Lakini ukweli ni huu, hadi sasa mfumo huu mpya wa CarPlay unapatikana kwenye magari machache ya kisasa na kifahari, lakini ni wazi wanataka kushika pia ulimwengu wa magari kama walivyofanya kwenye simu. Boresho namba 1, Liquid Glass. Kwa muda sasa, kama umewahi kutumia iPhone au hata kompyuta za Apple, utagundua kuwa muonekano wa interface zao umekuwa tofauti sana. Wamekuwa wakitumia transparent design ambayo hauioni hasa kwenye mifumo mingine kama Android, Windows hata Linux. Lakini kwenye iOS 26 Apple wamechukua hatua zaidi. Wameleta kitu kinaitwa Liquid Glass, muundo mpya unaofanya kila sehemu ya mfumo kuonekana kama kioo cha kimiminika. Na kama unaangalia kupitia glass ya kisasa ambayo ina depth, reflection na inaonekana ya kuvutia sana. Kwa macho ni moja ya mabadiliko makubwa ya UI ya Apple. Ingawa kama ilivyo kawaida, wapo wanaosema ni nzuri na wengine wanasema imezidi kupambwa bila sababu. Lakini wewe umeionaje? Umeipenda Liquid Glass au unadhani ni kioo tu cha kutazama bila maana? Acha maoni yako hapa chini, na kama video hii imekufurahisha usisahau kusubscribe, like, kushare kwa marafiki zako wa tech. Mpaka wakati mwingine, jina langu ni Alberto Constantine na hii ni Meboncent Swahili.